Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana, tuendelee kuzungumza lugha moja kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo kama ilivyo kawaida. Kupitia VOT Media basi unapata taarifa za kina zaidi za kimichezo. Mimi ni Tunaodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Sasa siku ya leo ndo siku tunakwenda kushuhudia mechi kubwa kwa Tanzania ya kuwania kufuzu kombe la dunia 2026. Katika kuelekea kwenye mashindano hayo ya kombe la dunia ambalo litafanyika Marekani na Mexico. Timu ya taifa ya Tanzania leo inacheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ukienda kwenye viwango vya ubora vya dunia, timu ya taifa ya Morocco ndo timu ya kwanza kwa viwango hivyo kutoka bara la Afrika. Na mashindano yaliyopita ya kombe la dunia, timu ya taifa ya Morocco ilifika mpaka hatua ya nusu fainali. Ni timu fulani hivi kubwa, giant wa Afrika katika ngazi za timu ya taifa, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea na iko wazi kuhusiana na hilo. Lakini pia nitakujuza kuhusiana na rekodi za Morocco kwenye mechi za ugenini, zinaipa matumaini kiasi kikubwa sana Taifa Stars kushinda kama watakuja na approach nzuri, lakini pia watapambana kuyapata matokeo ya ushindi. Mechi iliyopita Stars walishinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Niger, goli likifungwa na Charles M'Mombwa ambaye aliingia kwa mara ya kwanza timu ya taifa, lakini pia akapata nafasi ya kufunga pia goli lake la kwanza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Sasa rekodi ya Morocco kwenye mechi za ugenini ni rekodi mbaya kwao, lakini pia nzuri kwetu kama tutaitumia vizuri. Kwenye mechi tano za mwisho ambazo Morocco amecheza kwenye mechi za ugenini hajafanikiwa kupata ushindi hata mechi moja. Kwenye mechi tano za mwisho unaweza kusema kwamba Morocco wamekuwa vibonde kwenye hizo mechi tano za mwisho. Walipata sare moja, lakini pia kupoteza michezo minne ya ugenini kwenye mechi tano. Sare ambayo walipata ilikuwa ni dhidi ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast, sare ya goli 1-1, lakini pia walikuwa na mechi kadhaa za ugenini dhidi ya Afrika Kusini wakafungwa goli 2-1. Dhidi ya Ghana Morocco alilambishwa goli 3-0, lakini pia dhidi ya Croatia Morocco alifungwa goli 2-1, na dhidi ya Ufaransa Morocco pia alifungwa goli 2-0. Ukiangalia hizi timu hapa ni Giant, Ivory Coast, Afrika Kusini, Ghana, Croatia, Ufaransa. Lakini hizi ndo rekodi kwamba timu ya taifa ya Morocco wanapocheza mechi za ugenini wamekuwa hawana wakati mzuri, hawana nafasi nzuri pia ya kufanya vizuri. Mechi ni saa 4 kamili za usiku, Stadio di Benjamin Mkapa. Utabiri wako ni upi? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi ni Tonodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tumechangamka mara zote, endelea kuwa na sisi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.